Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu.
Yeah, kwa majina naitwa Rugenga Music kutoka A-Town. Nipo hapa kuwakilisha wasanii wenzangu wa A-Town, wa Arusha. Tuko kwenye msiba hapa, tumeondokewa na babake Stopa the Rhyme Maker, babake mzazi mzee Mgaya. Alitutoka tangia juzi. Leo tupo kanisani hapa kwa ajili ya kufanya ibada za mwisho. Baada ya hapa tutasafiri kuelekea mkoani Tanga, wilaya ya Muheza kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo mazishi ni Jumatatu, kesho tunafanya mazishi. Kwa niaba ya wasanii wa Arusha na AMUA, nasisitiza tuendelee kuwa na umoja huu. Kwanza tunashukuru kwa sapoti waliotuonyesha kuanzia siku ya kwanza. Wasanii walitutia moyo, walikuja mpaka kule nyumbani kwa ajili ya kumpa pole brother yetu Stopa na kuwa naye karibu katika hichi kipindi kigumu. Nasisitiza tuendelee kuwa na ushirikiano. Tuendelee kuwa na ushirikiano wasanii wa Arusha. Haya, ili jambo unaliona dogo likiwa halijakukuta, lakini likishakukuta ndo utajua umuhimu wa umoja. Kwa niaba ya AMUA, napenda kutoa shukurani za dhati kwa wasanii wote walioshiriki kuanzia siku ya kwanza mpaka hapa tulipo, mpaka kwenye safari ya kumpumzisha baba yetu, babake na Stopa the Rhyme Maker. Asanteni.
Naitwa Alan Mgaya na unayemsema Stopa jina lake ni Jerome Mgaya. Kwa hiyo ni mdogo wangu wa nne.
Okay. Okay. Poleni sana kwa msiba. Chanzo cha kifo cha mzee kilikuwa ni nini?
Sisi tunaamini katika ulimwengu huu Mungu anatoa na Mungu anatoa. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema mzee amelala. Ndio.
We kama mtoto wake pia, mzee alikuwa mtu wa aina gani?
Mzee alikuwa ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye anapenda sana kumweleza Yesu Kristo kwa watu, na alikuwa ni mwinjilisti mzuri. Alikuwa akitoka kazini kwake anapenda sana kwenda ibadani na katika vipindi vya uinjilisti na sifa na kuabudu.